Udhika.
Sasa unaudhika nini?
So nataka kujua what is happening between chief, kwa sababu already tushapata message kwa hii simu ya madhe na tumepata message between yeye na kijana wake. Hiyo ni affair wako nayo. Secondly, tunataka kujua what is this wako nayo na chief. Juu already hata messages za mzae,
Ati nimesikia umesema ati unajua mzae alipatikana kwa Kwale.
mzae wako alipatikana Kokare.
Kwa Kwale na kulingana na vile ilifichwa ikasemekana ni kama si yeye. But mimi nikisema hivyo, si ulisikia nikisema nahisiaga maneno na mzae ni hata wanajua kwenye ilienda. Either maadhe na bro wanajua, kama bro anajua.
Wewe unajua kitu imehappen ya mzae na nani?
Tena nini ingine tena? Ni mambo gani ingine tena unaniletea?
Na ikafichanishwa ikasemekana tena si mzae.
Kwani leo umenipangia nini bro? Ama kama unataka kuniua si uniue basi. Ni nini ingine?
Unajua already tushapata evidence you and your mother mko na affair. So mko na si
Sasa hiyo mambo ya kuletea ati mzae ulimpata kama ati tena si
Niko na story nasikiaga ni kama kulipatikana mzee kwa Kwale akiwa anakaa kama mzae juu alikuwa mfano nini na ikafichanishwa.
usilie, usianze kufanya ni kama wewe ni unajivictimize.
Lakini hakuwa yeye.
Kwa nini unasema haikuwa yeye na ilikuwa yeye?
mambo ya mzae mimi sijui.
Hakuwa yeye juu mimi na huyo chief hatukuwa nini, hatukuwa na kitu.
Na huyo chief ndiye nilipataga ile ndiye ulikuwa unaniambia ule mzee niliona hapo.
Wewe unajua story ya madhe na chief?
Si ni nani ni chief wa nini si ndiye nilipataga hapo na nani akiada kunipigia kelele kwa wakati ni ati anasikia vibaya ati hataki kumuona hapo.
Wewe ulikuwa unajua madhe yako ako na any relationship na chief apart from you sasa?
Hapana, hapana, ni kumpata nilimpata wakiongea na yeye na mimi hatukuwa tunaelewana
Sasa unasikia?
Ni vile mnaweza tu ongea na mtu.
na chief.
So si affair mko nayo na tunaona kwa simu mmekuwa na affair hapa yeye na madhe.
Na sasa si sasa wewe madhe wewe story yako mingi madhe.
Haikuwa.
Mimi hata kulingana na vile naona wewe hata hatuwezi kaanisha pamoja.
Kwani madhe ulikuwa unatucheza na chief
Wewe
Sasa kijana yangu,
ama ni nini tena?
sasa wewe unaongea nini hata
wacha nikuambie.
Sasa hiyo ni mambo gani tena?
wewe?
Tumeishi na wewe tu saa hii ndio hatutakuja kukoseana hapa.
Kumbe ilikuwa nikuja nijue maneno mingi sana.
Huyo chief hakuwa yeye, huyo alikuwa mtu tu.
Ndio maana unawekaga simu yako hapa utakagi itoke hapa.
Sasa mimi mmenifanya.
Hizo message umehakikisha ni za ukweli zenye unasema?
Ndio hii check if two.
Sasa nikuulize,
Nakwambia napigia
Umeona?
mlikuwa mnataka nifanye aje?
anko zangu simu. Napigia anko zangu
Then
Mlikuwa mnataka nifanye aje?
simu wote. Napigia anko zangu simu wote.
Na baba yenu walienda, ningefanya nini?
Hey, madhe sasa, madhe sitaki mambo yako.
Sasa wewe na wewe tumeishi na sasa umeanza kunigeuka.
Madhe
Napigia
Umeanza
sitaki mambo yako.
anko zangu simu.
kunigeuka wewe kijana yangu, umeanza kunigeuka na wewe tumeishi na wewe.
Napigia anko zangu simu. Sasa ni nini? Sasa ni nini mnatokana nyuma hapa?
Sasa hiyo ni mambo gani? Madhe umeona mahali anatuelekeza.
Hapana, mimi unajua mimi huwezi nielewa.
Si unaona bro?
Mimi unajua mimi
Si unaona
Wewe mwana.
hata wewe sikuamini.
bro maana unajua tukosanangi, unajua hatujai kosana.
Sasa inaweza mimi sasa mimi hapana, wewe kaa kando, mimi sitaki stori zako mimi na wewe. Mimi kulingana na vile sasa wewe
Sasa bro maana unajua tu.
Sasa baba yenu
hapana.
Sasa si
Sasa
walienda.
madhe ndio anafaa
mimi unajua
Mlikuwa mnataka nifanye nini?
kwanza unafaa tujue madhe alipeleka wapi?
Mlikuwa mnataka nifanye nini na baba yenu walienda?
mimi sasa kitu
Walifanyia baba nini?
mimi sasa kitu nataka nianzie saa hii kufanya. Sasa nataka nianzie uchunguzi ya baba. Ile mlinisikia ilipatikana Kwale, hiyo nataka ni juu nimesikia kuna kwa message kumetajwa Kwale.
Si tuanze kwanza na tunaanza na huyo chief.
Hatufanyi na wewe, mimi hatuwezi fanya na wewe.
Tutasaidiana. Tutasaidiana ndio tujue.
Tunasaidiana na wewe aje kama wewe ni msaliti mmoja wa baba yangu.
Sasa naweza jua chenye madhe alinipea ama ni maupepo ama ni mapepo.
Mimi naweza jua. Maupepo nini? Maupepo ya nini?
Si
Mimi bro, hiyo kitu moja. Wacha.
wewe hutaki kufanya uchunguzi na brother,
labda kuna kitu alinipangia.
Hapana, mimi sitaki kuchuguzi yote.
hutaki anything to do with him.
Mimi sitaki anything between them. Mimi hata hawa nimekana si wetu.
Sasa wewe unajua nimewalea nyinyi wote wawili na sasa wewe umeanza kuleta hii mambo ingine hapa ya
Hakuna. Wacha madhe wewe, wacha kujitetea kwetu. Mimi
Hiyo madhe
chief nini nini na baba yenu, na mimi baba yenu aliwaacha, mimi ndiye
sasa hapana,
hatujui.
nimewalea.
wacha kunini ati shida
Hiyo hatujui vile ulifanya.
Niache kufanya ni mimi ndio nimewalea.
ukisema ati nini. Hapana, mimi hapana madhe.
Hiyo ni lazima tujue
Mimi
Achaneni na baba yenu,
vile
story yangu mimi na
baba yenu
kulienda.
wewe.
walienda.
Hapana, tuachane na baba aje.
Juu hata mimi siwezi jua ni nini ulini.
Tuachane na baba aje. Baba hajai enda kama alituzaa.
Hakuna kitu wewe unaweza niambia hata wewe ni nini nilikupea?
Baba hajai, baba hajai.
Eh? Na tumeishi.
Hapana, mimi nataka tujue tu ukweli. Juu hata mimi naweza jipata niko kwa hiyo Kwale.
Hapana, hakuna.
Hapana, mimi nataka nijue baba yangu kwenye alienda kama si yeye alikuwa kwa Kwale.
Na sasa kama
Na mambo
Hata hatujui ni
alipatikana kwa Kwale nitajua
na chief.
nani, hata hatujui ni nani atakuja kumalizwa next. Maybe ni mimi.
Aya, tumekuwa in a relationship na mama yako.
Ama wewe.
Mimi kitu nataka ni saa hii tujue. Mimi sitaki maneno na madhe, sitaki maneno na bro.
Na bro man, hii
sasa mumenigeuka wote.
Mimi hata maneno ya
maneno
Mumenigeuka wote na vile nimewalea haki mumenita.
relationship zenu mimi sitaki. Mimi hata hizo endeleeni mkitaka.
Hivyo ndio, hiyo ndio asanti, hiyo ndio asanti yenu.
Mimi hata mkitaka kuendelea, endeleeni.
Hiyo ndio wewe, hiyo ndio asanti yenu mnaweza kuniambia.
Mimi endeleeni, mimi kitu nataka kufanya ni uchunguzi kwenye baba yangu alienda hivyo tu.
Eh?
Na kama kuna mtu atapatikana kwa hiyo goli, aidha kama ni bro ama ni wewe, nyinyi ni jela.
Sasa mimi. Sasa
Hakuna kitu kingine.
Bro, wewe juu uko na uhusiano na mama yako na umesikia mama yako mambo wamepanga yeye na chief walipanga, nasikia wamepanga baba yako wamepatikana kwa kare and all that.
Utasema nini juu unaona ni kama umeshikwa na stress. Guys, I don't know what he's thinking right now. Amepatwa akiwa victim.
Anajifikirisha nini sasa?
Amepatwa akiwa victim, but sasa anataka kujivictimize sasa kabisa kabisa. Si hata victim, amepatwa yeye ndo mwenye maneno, lakini pia anataka kujivictimize. Acha kulia bro. Acha kulia, mwanaume ni kujikaza. Hii ni kitu ulijitafutia mwenyewe.
Sasa analia nini?
Madhe, hizi ni maneno gani mnafanya na kijana wako? Despicable things. Vitu zenye hata huwezi pata kwa familia. But I think vitu kama hizi zina happen maybe or maybe not, because this is first of hii yenye tumepata ya kwanza.
Ama ni duka mlikuwa mnataka?
Mko na duka?
Eh, tuko na duka. Si duka inananiwa na maadhe na bro. Na kuna ng'ombe mbili za maziwa.
Madhe, hii ni maneno gani umefanya?
Mimi sasa nimeomba msamaha mimi kama mama yenu. Hiyo mambo yote ilienda.
Sasa unaomba msamaha ya nini?
Oi, tafadhali nisameheni. Ni vile nilikuwa najaribu tu kuwalea.
Nakwambia anko zangu nawaambia.
Madhe, unaweza fanya aje vitu kama hizi? Kuongea ukweli.
Just imagine.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kwanza hata sijui una shida ukiniuliza mambo gani. Wewe hakuna kitu unajua ya maisha. Na usiniulize hiyo maneno tena, unasikia?
Just imagine.
Unajua
Wewe si wewe hufai kwanza ulitokana na wapi?
Just imagine hiyo ni nini madhe ulifanya wewe?
Wewe ulimtoa wapi huyu?
Ayu, nilimuita anisaidie. Kwani unafikiria ninge?
Huyu hata hafai, amekaa chini asikize hii maneno yote.
mimi unajua hapa sina ubaya iko hapa, ni kuja tumekuja kujua ukweli wa hii maneno.
Na unaniuliza maneno gani? Unaniuliza maneno gani yenye unajua?
I'm here to assist na kukua of aid.
Mimi sitaki mambo yako, sitaki mambo yako.
Mimi hata kitu inanisumbua ni vile nimesikia ati mambo ya nini ya chief.
Hata vile niliingia hapa niliona wewe si mtu mzuri, msichana mzuri.
Mambo ya chief hata ndio inanisumbua akili. Saa hii hata mambo na bro, mimi hiyo story nimemaliza juu mimi bro, mimi maneno yake sitaitaka, sitai hata mtaka karibu na mimi.
Ufai kukasirika.
Mambo ya chief. Mambo ya
Nimekasirika, kwa nini nisikasirike? Hii ni mambo yenye alikuwa anakuja kuniitia hapa.
mimi madhe nakwambia.
Akiniambia ni surprise. Hii ndio surprise.
Mimi madhe, acha nikwambie kitu moja. Mimi hii ndio surprise yenye nilikuwa nakuitia juu nilikuwa nataka kujua ukweli. Saa hii nimejua ukweli.
Hakuna ukweli iko hapo, hiyo yote ni uongo. Hata
Unataka kusema umewekelewa?
Na mambo na chief, mambo na chief.
hiyo yote ni kuwekelewa.
Madhe, hiyo kitu hadi vile baba alikufa, venye alikuwa ananipenda, vile alikuwa anatushughulikia, mnaweza fanya kitu kama hiyo na chief?
Hiyo ni kuwekelewa, sijui. Hakuna, hiyo ni uongo.
Mnaweza tufanyia hivyo walai?
Hiyo ni uongo. Hakuna.
Wewe kwanza nyamaza wewe, wacha maneno mingi wewe.
Uko na usaidi gani ya kusema ati iko tulifanya?
Sasa wewe hata sijui kama uko included. Unaweza kuwa uko included hapa ni kuruka unaruka. Kama uko included nyinyi wote mnaenda jela hata pia ma.
Wewe hata ni wewe ulileta hii mambo yote, sijui unaongea unasema nini? Nyamaza. Hakuna kitu unajua hata wewe.
Hakuna, nakwambia lazima ningeleta hii ni maneno ya
Hii yote ni ya uongo. Mlikuwa
Unajua ako na right ya
Mungu.
kimoja na yeye.
kuongea.
Hii ni maneno ya Mungu.
Hatuyuko kimoja, hatukuwa kimoja, ni ile
Mlikuwa kimoja na yeye.
Hapana, hii ni maneno ya Mungu. Mungu alikuwa ameipanga leo lazima mungeshikwa.
ilikuwa it happened today. God's work, it happened today.
Hakuna, hiyo yote ni uongo. Hakuna kitu mlifanya.
Madhe, unajua kitu hata sahii bado siamini.
Uongo ya nini?
Director, bado kuna kitu hata siamini. Mimi sijui kama you've ever heard of such kind of a story. Mimi sijui. Na madhe sijui mbona una deny. Simu tumeona already umekuwa in affair. Already tumeona una deny. Why are you denying the truth?
Na hakuna, hiyo ni uongo.
Why are you denying the truth?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Siwezi sasa wewe hata una insist kusida ukiniambia ati ni mambo ya hakuna kitu kama hiyo.
In front of everyone here.
Hiyo ni uongo.
Si iko hapa kwa simu hii, simu yako.
Msiside mkiniuliza maswali, hiyo ni uongo.
Si simu yako inasema.
Na sitawahi kubali mambo kama hiyo.
Simu yako inasema hivyo.
Simu kwanza wewe leta hii simu yangu, hata si yako, una shida hapa ukiniambia mambo ya simu.
Simu yako ndio hizo message ni za simu yako. Hizo message ni za simu yako.
Simu kitu gani?
Sasa simu
Ah, madhara hata hii simu huwezi kaa na hii simu. Nataka kudelete message.
Sasa simu yangu
Unafikiria naweza kubali udelete message?
Hata yangu nipe yangu.
anataka kudelete.
leta simu yangu. Mimi hata sijui unasema nini na simu hii yangu.
Hapana, hii madhe simu siwezi kupea. Hii ni kitu moja, hii simu siwezi kupea.
Simu yangu utanipatia wewe.
Hii simu nakurudishia, hii simu nakurudishia siku ya mwisho yenye kesi ya baba yangu itaisha.
Wewe.
Unajua hii ni tunaitumia kama
Hapana, wacha anipatie simu
Hapana,
evidence.
yangu.
hii ni kitu siwezi fanya.
Wacha anipe simu yangu.
Hii sikupei hii. Hii simu sikupei. Hii madhe simu sikupei. Na wewe usijaribu kuingililia hii story.
Hapana, wewe nipatie simu yangu.
Hata hiyo simu yako naweza itaka. Iko wapi?
Nipatie simu yangu.
Hapana, simu yangu usinichukulie bro, usinichukulie simu yangu.
Hata hiyo yake. Hata hii simu yake.
Usinichukulie simu yangu.
Tusiharibu simu, tusiharibu simu.
Hebu leta simu yangu.
Madam,
Hapana, hakuna simu yako
Leta
nisaidie simu yangu.
sikupei.
simu yangu.
Hii nitakupea after session.
Yako nimesikia iko na message zingine. Hizi
Mimi sitaki hii mambo ya uongo.
Nisaidie simu yangu
Unaona hata mambo yangu ya siri kwa nini?
message inaenda kupeleka kwa polisi.
Nisaidie simu yangu.
Kama hakuna message, kwa nini unashughulika na simu yako? Hii simu yako naenda kupeleka kwa polisi.
Simu yangu lazima nishughulike nayo. Wewe ni wewe ulinibaia simu.
Hii simu yako naenda kupeleka kwa polisi.
Kuna kitu wewe umeshawahi nibaia hata moja?
Leta hii simu, nipatie simu, nipatie hii simu.
Hebu nipe hii simu.
Transfer hizo message kwa simu yako.
Hebu leta hii simu yangu mimi.
Hizi message hautazima madhi venye tumeona ukizima simu. Hakuna messages ana delete kwa sababu itatumika kama evidence. Unaona hata kijana wako amekuwa depressed.
Imagine mtoto wake.
Sasa
Mtoto wake.
Amini.
Kama yeye ndo atakuwa next.
Sasa wana vile anajilalisha hapa.
Sasa huyu kijana hata hakuna huyu kijana, wacha nikuambie.
Wewe ngoja utaonana na maandiko zangu wewe. Unaona vile madhe ni kichwa gumu hata astuki.
Huyu kijana sasa umenigeuka wewe na vile tunakuanga unanisaidianga kazi huko nyumbani.
Madhi, sitaki stori zako. Sitaki mambo yako, sitaki mambo yako.
Sasa nitataka mambo yako juu sasa nitafanya aje, nitasurvive aje bila nyinyi?
Sitaki, sitaki, sitaki pengine.
Nitasurvive aje bila wewe?
Ah, hapana, mimi wachana na mimi.
Na baba yenu alienda, mimi nitabaki hivyo peke yangu. Hebu twende nyumbani unisaidie kazi zenye ulikuwa unafanya.
Tabaki na chifu wako wewe.
Hapana.
Ah ah.
Kumbe unajua hakuna kitu imestua madhe, uko na chief, uko na bro yangu, hata sijui wengine wangapi.
Hata sijui chenye ulikuwa umenipea.
Sasa wewe ni mama wa aina gani? Mimi wewe hata si mama yangu wewe.
Sasa unanitusi, unaniambia mimi si ni mama aina gani? Na ni mimi nimekulea.
Sijui hata wewe ni mama wa aina gani.
Mimi ndiyo nimefanya ukue hivyo uko.
Ai, mimi si imagine sikutabui hata kidogo mkiwa na bro hapa.
Sawa. Mimi nasema kama hivyo ndivyo umesema, mimi sitakubaliana na wewe.
Unajua mimi niko na swali moja Madhe. Nimesikia ukisema huyu kijana anakusaidianga kazi na ndizo kila mtu hapa anataka kujua ni kazi gani. First of all ulisema kuna dosage anakuleteanga saa 6 usiku. Ni kazi gani hizo mnani?
Sasa nitakuwa nikiletewa na nani kama nyinyi ndiye mmekuja kuharibu hii maneno?
Sio maneno ziliisha, si hizo maneno tunafaa kumaliza.
Hapana, haziwezi isha because hakuna, tunataka kujua ni kazi gani
Hizo maneno tulimaliza. Sasa hii tunafaa
Bro ulikubali.
hizo kijana wako anakuni.
Ulikubali unalalaga.
Mimi siwezi sema na nakubali kitu
Unalalaga na madhe.
Alalangi kwangu, hatulalaki na yeye.
kama hiyo. Mimi hiyo ni mambo ya kuwekelewa.
Anakujaga kunisaidia kazi ya boma ya huko nyumbani.
Na ndio hiyo kazi tunauliza ni kazi gani?
Ni hiyo ya kunisaidia tu kuchunga ng'ombe, kuchunga boma kama
Wasema.
Si ndio hadi kukamua.
vile baba yake alikuwa anaenda, alikuwa anafanya. Huyu kijana ni kunisaidianga huyu kijana
Hata kupeleka maziwa kwa dairy.
Mpaka unamchukulia pesa ya chama unampea yote.
Si ni yeye ananifanyianga kazi, si ni yeye ananisaidianga, ni yeye
Kwani nani anafanya kazi bro?
Unampea pesa ya kunywa.
ananisaidianga, ndio maana nampa. Ndio nampeanga kazi afanye vyenye anataka. Juu ni yeye ananisaidianga kazi. Wewe ulienda na hakuna kitu unanisaidianga na unakuja kunisaidia.
Madhe, kuna kitu moja sielewi. Kwa nini unakataa ati huyu kijana wako? Mbona unakataa hii maneno already tushapata hata evidence. Mbona unakataa?
Hiyo ni uongo. Ni kazi tu vile anaweza kuja kunisaidia kwa boma. Kunichungia ng'ombe, kunisaidia kazi ya kuniletea dawa, lakini hiyo mambo ingine mimi mnakuja kuniekelea, mimi sijui.
So unapelekeanga madhe dawa. Venye na madhe wewe ulisema madhe yako si mgonjwa mahali.
Madhe wangu si mgonjwa hata wapi, hata muangalie.
Wewe unasema si mimi si mgonjwa, wewe ni daktari.
Huyu ni mgonjwa wapi uoni?
Wewe ni daktari.
Uoni? Uoni vile sasa mtu saa hizi angekuwa anakufa hapa kama angekuwa mtu akona
Wewe ni wewe ulinipima.
Kama
ugonjwa.
Ai wewe.
angekuwa na pressure angekuwa already zishapanda.
Angekuwa chini.
Hapana, mimi nakuanga na pressure.
Ni kujifanya anajifanya, hiyo ni fomu yao.
Hakuna kujifanya najifanya.
Na ninakwambia madhe, hata na huyu bro wangu mimi naona hata hiyo rada ya bro na chief. Hiyo yote lazima tuwagundue yote.
Ati.
Hapana bro, usijaribu kuniekelea kitu maana, usijaribu kuniekelea vitu zenye hujui.
Sikukuwekelea kama hiyo yote ulikuwa umekanyagia na ni gani ingine umekanyagia mimi sijui.
Usijaribu kuniekelea. Mi nataka tujue hiyo ya chief, hiyo ndio nilikuwa nataka tujue.
Na kwa nini uongei na madhe unajifanya tu hapo umenyamaza?
Madhi sitaki stori zake juu hata mimi
Sasa umenigeuka tena, hutaki stori zangu.
sitaki stori zake.
Na mimi nitafanya aje?
Hutaki stori zake kwa nini?
Madhe, unajua umeharibu boma yako tu hivyo.
Nitasaidiwa na nani? Nitasaidiwa na nani? Nitasaidiwa na hao watoto wangu wakinigeuka wao wote.
Sasa huyu ni shetani, madhe ni shetani bado. Mimi hata mimi sioni hata mimi.
Mimi ni setani. Unanitusi mimi ni setani.
Mimi hata siwezi kuamini walai.
Unanitusi mimi ni setani.
Siwezi kuamini, ni vile siwezi tu kugoga jueni jueni mama yangu.
Unanitusi, unanitusi, unanitusi mimi ni setani. Unanitusi.
Ni vile siwezi kugoga jueni mama yangu. Lakini sasa wewe mimi hata sijui maneno yako.
Ni siwezi kugongwa mimi, hata sijui nifanye aje.
Mimi sijui maneno yako.
Hao watoto wamenishinda, hata sijui nifanye aje.
Acheni tu, achaneni tu na hizo mambo, achaneni tu na
Sijui nifanye aje.
Mimi sijui wewe.
Wananitusi,
bro,
Mimi sijui.
wananiita setani.
achaneni tu mambo na vita.
Unajua kitu moja mimi wacha nikwambie bro.
Wewe ni yule setani ule mkubwa. Wewe unaniita setani.
Mimi bro wacha nikwambie.
Mimi nilikulea hivyo yote na unaniita setani.
Mimi bro wacha nikwambie kitu moja. Unaona bro, mimi hata sijui wewe unaingililia nini. Wewe kwanza unafaa kukaa huko.
Wewe nilikulea hiyo yote, nikakusomesha, mpaka saa hii tumefikishana mahali hapa ukaniita setani.
Bado uko je, usofu hiyo maneno. Sasa wewe kitu ya kwanza unalala na bro yangu, si ndio?
Hakuna, unajuaje nimelala eh?
Unalalaga na yeye kwani nimepata kwa message.
Huwa anakuja kunisaidia
Tumeona evidence hiyo kazi ndo anakuja kukusaidia ama ni kazi gani hiyo?
Haya. Kitu ya pili nimepata maneno ya Kwale, nimepata maneno ya Kwale bado kwa hii simu na nilisikiaga huyo mzee mwenye alipatikana na hapo alikuwa anakaribia na manguo zenye baba yangu alikuwa amevaa.
kazi ya nyumba ya kufanya kazi.
Na unakataa.
Sasa nguo, si unaweza vaa nguo?
Na nimepata hiyo message.
Hata mimi siwezi pata t-shirt yenye inafaa hivyo, inafanana na hiyo yake ama
Madhe.
Wacha hapo. Unajua?
nguo ni hapo alinunua zilikuwa zimeisha.
Madhe.
Huko kwenye baba yako alinunua nguo zilikuwa zimeisha.
Hapana, wacha nikwambie. Wacha kukataa. Unajua sasa nimekuzoea madhe.
Hakuna, hakuna.
Na mimi ndiye maana unaona mimi natokaga hata home naenda nakaa bila kurudi.
Enda hata usiwahi rudi. Mimi hata umeniudhi sana.
Narudia na kuudhi juu ya nini?
Enda na umeniaimbisha. Na umeniaimbisha.
Na kuudhi juu ya kufanya nini?
Hakuna kitu kama
Na kuudhi. Sasa ona umefanya mpaka bro wangu akuwe mgonjwa. Sasa mimi kitu moja acha nikwambie.
huyu si mgonjwa, huyu tunajuana na yeye, najua vile
Unaona? Hiyo
So nyinyi unajua venye mnafanyanga mnakuwa sawa, so yuko hayuko
tutafanya. Ni kumuongelesha tu, ni kumuongelesha tu huyu atasikia Maneno vile nitamwambia, lakini huyu hawezi sikia.
Sitaki story zako. Mimi sitaki. Mimi hata sitaki.
Sasa umeanza kurukana.
Utaki stori zangu?
Mimi hata unafikiria bro, mimi ndiye unafikiria nani anataka story zako?
Sasa ile muda yote tumeishi na wewe tena hutaki stori zangu?
Wacha niende nifikirie.
Sasa Mungu wangu, hii maneno itakuwa gani?
Unafikiria nani ufikirie nini?
Itakuwa aje?
Urudie hiyo story tena. Walai labda nikukate.
Mmefanya hadi kichwa yangu ianze kuuma.
Wacha nikwambie bro, wacha nikwambie bro.
Ah, wacha na mimi.
Wacha nikwambie bro wewe.
Ah, we.
Wacha nikwambie bro. Wacha nikwambie kitu moja.
Sawa, sawa.
Urudie hiyo story tena.
Hiyo maneno sitaki.
Sasa wacha nikwambie kitu moja. Eh?
Hiyo story sitaki.
Wacha hapa unajifanya uko na aibu, hata kofia huwezi vaa vizuri. Eh? Eh?
Aibu inamkula.
Eh? Wacha nikwambie bro, si ulikuwa na ukali sana. Eh? Hii maneno wacha nikwambie.
Achana na kijana yangu wewe.
Wacha
Wewe ni wewe ulileta hii maneno yote.
kitu nafanya, kitu ya kwanza nikitoka hapa naenda napigia anko zangu simu.
Achana na yeye.
Anko zangu wakuja ndiye tupange process mpaka ya kufuata maneno ya baba yangu. Na hiyo yote tutafuata.
So madhe wewe, you're not even remorseful for what you did. Yani uko tu. Yani unakatana tuko na evidence.
Mimi hiyo maneno yote, hiyo maneno yote ni ya kuwekelewa. Ni ya kuwekelewa.
Sasa unajua wewe ndio mwenye ulibaki, si umesema bwana yako alikufa na ujui alikufa vipi?
Mi sijui alikufa aje, hata sijui alipotea, hata sikuwahi muona.
Alipotea na ujui alienda wapi? Lakini story ya Kware na chief unaijua, si ndio?
Chief namjua, huyu ni kijana mwenye huyo chief ni mbaba mwenye huyu kijana yangu alitupata tukiongea na yeye. Lakini mimi mambo ya kufa kwa baba yao mi sijui. Mimi wananiambia ati walimpata kwa Kware.
Lakini hapo madhe ukisema ya huyo, kama ni huyo chief mlifanya na yeye kuua baba yangu, hapo hatuwezi elewana hata mimi.
Sasa
Hakuna, si huyo, hatukuua baba yako. Mimi sijui, nilisikia kuna mtu amepatikana huko kwa Kware. Mimi sikujua kama ni baba yako.
Alipatikana aje kwa Kware?
Mimi sikujua. Sikujua juu mnanielekea.
asimulisema si baba yako, si wewe uliitwa ukaona na ukasema si yeye.
Na sasa mnasema ni yeye namna gani? Na nilisema si yeye.
Na maneno ya Kware pale unaambia chifu asifanye hiyo maneno iguduke kwa nini?
Hiyo unajua ni mambo mnajitolea kwa kichwa.
In your own body.
Mdomo yako ni nyamazie hii mdomo
You can imagine.
Tumekushika.
yako, hata si yeye.
Sasa bro unajilalisha nini? Unataka kuachwa hapa kama umelala, unajua?
Ninyamazie ni hii mdomo. Hata endeni, mimi hata kama hiyo.
Huyu hata haiku hii ni tabu.
Eh, hiyo ni tabu eh.
Wewe usiniletee, hata usiniongeleshe, unaongea ukisema nini?
Hii ni tabu wewe na kijana wako.
Unafikiria mimi hata ni cheki mimi hata maneno yangu nishajua yenye nilikuwa nataka kujua na nikajua ingine na nikajua zote.
Unaongea ukisema nini? Enda, enda huko kwenye unakaanga, hata usiwahi kanyanga kwangu.
Madhe usikia aibu?
Enda. Ati sisikia aibu. Aibu gani na hakuna kitu kama hiyo nimefanya? Na sasa sikia aibu. Ya nini?
Ulisema dosage unapeangwa, dosage unaleteangwa saa 6 na bado ukiambiwa
Eh, madhe.
Dawa.
dawa gani hiyo ya saa
Sasa ni nini unakaa hapa
Si ya kukunywa.
6 usiku?
wewe sasa?
Si ya kukunywa. Hata nijui.
Kwenu kwa dada yenu nisaidie simu.
Lakini mambo yetu hapo imefika bro, siwache ishie hapo tu man, usipeleke maneno zingine, labda uangalie.
Hapana, wewe nani? Hebu nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu. Mimi kama kuna kitu mimi hatuwezi nini, hatuwezi ingia kuelewana, ni kuniambia ati nisifanye uchunguzi yangu. Hata hii simu hapo hii.
Hauwezi enda na simu bro.
Hapana, wacha niende.
Sasa unaendaje na simu?
Wacha niende na simu.
Unajua hata hii ingine hakuna venye unaweza enda na simu mbili.
Hii yake sitaki.
Niachie simu. Niachie simu. Si wewe ulikuja kwangu?
Basi nitakuja hapa na makarao hata nikikuachia simu.
Ni sawa. It's okay, ni sawa.
Nipee dakika 10 na nikuja hapa na makarao.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Eh, nakuja na makarao.
Sasa wewe kama ni kuenda, enda.
But
Hata sijui unataka simu ya nini.
Na wacha na ikujia saa hii nakuja na makarao, nakuja na makarao.
Simu ni yako. Enda, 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 enda. Hakuna makarao unakuja na wao.
Ngoja, ngoja utaona saa hii.
Enda. Hata sijui unakuja.
madhe uogopi kushikwa?
Enda. Wacha aende. Na kwani ni mimi wa kwanza na ni mimi wa mwisho kushikwa.
Hata nawezanga.
Enda. Na usikuje hapa tena. Wewe hata ni mtu mbaya sana. Unaniletea aibu. Wewe na wewe una shida hata ukinifuata nini?
Sasa unasema aibu nini? Na kufuata kwa sababu I want to hear whatever you have to say.
Hiyo ni uongo. Nimekuambia hivyo.